Uhali gani mtazamaji, pasi na shaka ubuheri wa afya. Ninakualika tena katika mfululizo wa vipindi vya TAMISEMI Kazini. Tunaendelea kuelekeza macho na masikio kwenye mradi wa kuboresha elimu ya sekondari nchini, yani SEQUIP. Kwa kutufungulia pazia, TAMISEMI Kazini inafika wilayani Mufindi, wilaya yenye halmashauri za Mufindi yenyewe na halmashauri ya Mafinga mji, ambazo zote zimenufaika na mradi wa SEQUIP. Na hapa tunaanzia katika halmashauri ya wilaya ya Mufindi. Ni afisa elimu sekondari wa halmashauri hii. Kwanza anaanza kuelezea hali ya elimu katika eneo lake, hususan uwepo wa shule.
Katika shule hizo, shule za serikali ni shule 37 na shule za binafsi ziko shule 11. Katika hizo shule 37 tunazo shule mbili ambazo tumepata fedha kupitia mpango wa SEQUIP. Na miongoni mwa hizo shule ni shule ya sekondari Ngwazi pamoja na shule ya sekondari Mufindi. Shule hii ya sekondari Ngwazi tulipata ujenzi wa hii shule baada ya kuona jinsi gani watoto walikuwa wakitaabika. Hii shule iko kwenye kata ya Igowole. Katika kata ya Igowole tulikuwa na shule moja tu ya sekondari ambayo hiyo shule inahudumia shule za msingi tano, na katika vitongoji vinavyoleta watoto waliokuwa wanakwenda pale shule ya Igowole vilikuwa vitongoji 9. Sasa baada ya kuangalia ule umbali na tulivyopata taarifa kwamba serikali yetu inataka sasa kuwasaidia wanafunzi wetu ambao wataanza kidato cha kwanza kwa mwaka 2023 kupitia mpango wa SEQUIP, sisi tukaona kulingana na jinsi ambavyo ili eneo la Igowole linakuwa haraka na wananchi ni wengi, basi kata ya Igowole ikawa inakidhi kupata sifa hiyo ya kuweza kupata hiyo shule. Katika shule hii pia kwenye mpango wa SEQUIP watoto wamejengewa matundu ya vyoo. Kwa upande wa watoto ambao ni wanafunzi wa kiume wamejengewa matundu ya vyoo 10. Pale ndani pia serikali ikaona ilete utaratibu kwamba lazima kuwe na choo cha watoto wenye mahitaji maalum. Kwa ujumla matundu 20 na yote yameshakamilika, yanatumika. Ukienda upande mwingine kuna chumba cha kompyuta. Hiki chumba ambacho sababu sasa tunaenda kwenye sayansi na teknolojia, chumba tumeshakikamilisha. Sasa hivi tunachokifuata kukitengeneza ni kuweka vile vifaa ambavyo vitaendana na watoto waweze kwenda na sayansi na teknolojia.
Pia kupitia mradi huu ikaonekana dhana ya ushirikishwaji na mwitikio wa jamii kuanzia hatua za mwanzo hadi mwisho wake, kama wanavyoeleza mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Igowole pamoja na katibu wa kamati ya ujenzi wa shule.
Sisi kama serikali ya kijiji, cha kwanza tulipokea mradi huu kwa furaha kubwa, tuseme ni sadaka kwetu, kwa sababu bila kupata hizi fedha kwa namna yoyote tulitakiwa tuanze kuchangishana kama wananchi, lakini mama yetu akatukumbuka tukapata mradi. Kwa hiyo sisi kama serikali ambacho tumeweza kushiriki, cha kwanza ni kuhakikisha wananchi wetu wanaupokea huu mradi, lakini pili wanashiriki nguvu zao.
Wapo walioshiriki kwenye kuchimba msingi, wapo walioshiriki kusogeza mawe, wapo walioshiriki kusogeza tofali, wapo walioshiriki kusambaza kifusi na kazi nyingine zilizokuwa zinajitokeza kadri ya mafundi pale wanapokuwa wanahitaji. Na ndio maana hata pasipo kupangiwa walikuwa wanakuja wengine kushiriki tu ile hamasa, ina maana wanapokea ile nguvu na ule moyo mama aliotoa Mama Samia Suluhu Hassan, walikuwa wanapokea, na maana walipokea kwa mikono yote miwili.
Ni ujenzi na uboreshaji wa miundombinu katika shule hii kunakonasibishwa na matokeo mazuri kwa wanafunzi, kama anavyobainisha zaidi Mwalimu Stefano Mtweve ambaye ni makamu mkuu wa shule ya sekondari Ngwazi, akiungwa mkono na baadhi ya walimu wa shule hii.
Wakati tunaanza, mwitikio wa watoto pia kuja shuleni ulikuwa ni mzuri kwa sababu ya umbali. Umbali umekuwa karibu kabisa na maeneo wanayoishi, kwa sababu shule yetu ina vitongoji vinne. Imetupa hamasa sisi walimu ya kufundisha na watoto wanatuelewa vizuri kitaaluma. Tulivyoanza ilikuwa sio vizuri sana, sasa watoto taaluma imekuwa vizuri zaidi kwa sababu uelewa hasa kwenye mastery of language, stadi za kazi za lugha kama vile Kiswahili na Kiingereza. Kiingereza kinatumika ni lugha ya kufundishia na kujifunzia hapa shuleni. Sasa hivi watoto wanaweza kuongea vizuri Kiingereza, wanaweza kuwasiliana vizuri, lakini pia wanaweza Kuandika vizuri kwenye madaftari yao na wanajibu mitihani, wameshafanya mitihani miwili.
Ni ushuhuda huu wa makamu mkuu wa shule ya sekondari Ngwazi na baadhi ya walimu unaowafikiwa na walengwa wa mradi huu ambao ni wanafunzi.
Tunafurahia uwepo wa shule hii kwa sababu ina majengo mazuri, ndani yake na maabara, ICT, walimu wanatufundisha vizuri.
Namshukuru sana kwa sababu ule umbali ulikuwa unatusababishia hatari mbalimbali. Kwa upande tuseme upande wa wasichana unaweza kusababisha vishawishi, wakakutana na watu wakasema njoo upande, na akaenda kufanyia kitendo ambacho sio kabisa. Lakini alivyotuangalia kutujengea shule ambayo ipo karibu, tunashukuru Mama Samia kwa kutujengea shule nzuri, kwa sababu yeye ametujengea shule nzuri, na sisi tunamwahidi kuwa tutafanya vizuri mitihani na yeye atafurahi kwa ajili ya sisi, kwa sababu yeye ametujengea na sisi tumekuwa na furaha, na yeye ibidi tumrudishie furaha yetu. Kwa hiyo tutafanya vizuri na yeye afurahi kwamba hakukosea kutujengea shule hii.
Wazazi nao hawakosi la kunena kwenye hili, na Elias Kiledi na Jema Ndanzi ni miongoni mwa wazazi wenye watoto wanaosoma katika shule ya sekondari Ngwazi.
Awali watoto walikuwa wanasoma shule ya sekondari Igole baada ya kumaliza shule ya msingi. Kwa kitendo cha kutuletea shule jirani, kuna faida nyingi ambazo tumezipata kutokana na hiyo shule.
Mimi kama mzazi ninafurahi sana kuona shule yetu ipo jirani. Kwa hiyo kumfuatilia mwanafunzi sekondari Igole ilikuwa ni mbali sana. Saa hizi yuko hapa sekondari ametujengea, tunamshukuru sana Rais wetu Samia kwa kutuletea shule yetu ipo jirani ya sekondari. Hilo tunampongeza sana na Mungu azidi kumbariki.
Haya ni ya halmashauri ya wilaya ya Mufindi. Shuhuda za kutosha zimesikika za namna mradi wa shule ya sekondari Ngwazi chini ya mradi wa SEQUIP ulivyoinufaisha jamii yao. Na sasa tusogee katika halmashauri ya mji wa Mafinga ambako nako SEQUIP imeacha alama. Alama hizo zimeachwa kupitia utekelezaji wa mradi wa shule ya sekondari katika kata ya Sao Hill, kama anavyoeleza kinagaubaga Mwalimu Steven Shemdoe.
Hapa tulipo tuko kata ya Sao Hill ambayo ndio ujenzi wa shule ya sekondari ya SEQUIP imefanyika hapa. Sababu na nia madhumuni ya kufanyia hapa katika kata hii ujenzi wa shule hii inatokana na kwamba wanafunzi wengi walikuwa wanatoka mbali wa kilomita zaidi ya 11. Kwa hiyo tulichagua management ya halmashauri ya Mafinga kwamba hili eneo liweze kujengwa shule hii ili kuweza kumpunguzia mwanafunzi pamoja na wazazi adha ya kutoka mbali. Hivyo basi ndio maana tumefanya ujenzi katika kata hii hapa. Halmashauri ilipokea jumla ya shilingi milioni 470. Hivyo basi tumeweza kujenga kama unavyoona, tuna jengo la utawala ambalo limekamilika, tuna madarasa 4 ambayo yamekamilika, vile vile tuna vyoo vya wasichana na wavulana vimekamilika. Sasa hivi tuko kwenye hatua ya kumalizia ujenzi wa maabara 3, madarasa 4 pamoja na jengo la ICT.
Mwalimu Adini Sanga ni mkuu wa shule ya sekondari ya Sao Hill, anasema ujenzi wa shule hiyo haujabadili tu mandhari ya eneo ulilopo, bali pia umekuwa kichocheo cha mabadiliko makubwa ya kitaaluma.
Kwa kupitia mradi huu tumeweza kupata mabadiliko chanya mengi sana, ikiwamo wanafunzi wanaweza kuhudhuria darasani vya kutosha, ukizingatia kwamba mradi huu una majengo mazuri ambayo ni ya kuvutia, ikihusisha kwamba katika mradi huu kuna vyoo vizuri vya kisasa, kuna madarasa mazuri ambayo yanavutia sana na kusababisha kwamba watoto waweze kuhudhuria vyema shuleni. Lakini pia katika mradi huu pia tumefanikiwa kupata majengo ya muhimu ikiwepo maktaba, likiwepo jengo la kompyuta, zikiwepo maabara ambazo kupitia hizo taaluma katika kata hii ya Sao Hill itaweza kukua sana. Lakini pia watoto wetu wanafanya vizuri sana katika taaluma na wana mwamko mkubwa sana kwa sababu pia wanapata chakula cha mchana. Kwa hiyo kupitia chakula cha mchana inawasaidia kwamba hata masomo ya jioni waweze kumudu na kusoma kwa utulivu wa kutosha.
Kwa wanafunzi na baadhi ya walimu ni shangwe isiyopimika, huku akisema mazingira ya sasa yanawapa hamasa ya kusoma kama wanavyoeleza zaidi.
Mimi nimeona manufaa makubwa kuanzishwa kwa shule hii kwa sababu nilikuwa natoka hapa kwenda shule ya Changarawe Sekondari ambapo ni umbali mrefu sana kwa kilomita zaidi takriban kilomita 11. Tumeepukana na kutembea na umbali mrefu.
Tunapata elimu kwa wakati mwafaka, tofauti na tulivyokuwa tunakwenda umbali mrefu kutafuta shule ambaye ni shule ya jirani iliyopo Changarawe Sekondari. Walimu kwa sasa wanaweza kutusaidia kutufundisha kwa wakati, kwa sababu tunafika shuleni kwa muda mwafaka, tunapata hata muda wa kujisomea, tofauti na ilivyokuwa shule mbali. Ilivyokuwa shule mbali, tunaweza kutoka hapa kuelekea Changarawe. Utafika Changarawe umechoka, mwalimu atafundisha, hutoweza kusikiliza. Mwisho wake utatoka pale hujaelewa chochote. Utafika nyumbani umechoka, hutoweza kujisomea wala kumsaidia mzazi kazi.
Walimu tupo, tunaendelea kupambana na hawa watoto na wanauelewa mzuri. Kwa kweli hii shule isingekuwepo tungeweza kusema kwamba tungeweza kutengeneza jamii ya ajabu kwenye mazingira haya, kwa sababu watoto wengi walikuwa wengine wanashindwa kutembea kwenda kupata elimu kule, lakini siku hizi naona wengi wanakuja na wanasoma na unaona uelewa wao ni mzuri kabisa, uko vizuri, wanafanya vizuri kwenye masomo ya sayansi na hesabu na pia na masomo ya sanaa. Hivyo tunashukuru sana na tunaendelea kusema kwamba tunaishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuleta miradi kama hii. Kwa kweli inaleta tija kwenye jamii, sababu jamii inayozunguka maeneo haya imepokea mradi kwa mtizamo chanya na wanatoa ushirikiano mzuri, tunashirikiana nao vizuri kama walimu na mambo yanakwenda vizuri kabisa. Kwa kweli kwenye hili hata Mama Samia Suluhu Hassan tunampongeza sana, rais wetu anafanya kazi kubwa sana, na Mungu aendelee kumbariki, miradi kama hii iendelee.
Nao wazazi hawakuwa mbali kwenye kuyashuhudia mazuri ya mradi huu, wakisema umewaondolea jakamoyo waliokuwa wakiipitia awali.
Sisi kama wazazi, kwa niaba ya wazazi wote wa kata ya Saohili, tumeupokea mradi vizuri tena sana, kwa sababu umerahisisha mambo mengi sana. Jambo la kwanza, umerahisisha umbali wa kutoka mwanafunzi asafiri kutoka Mtula na kijiji cha jirani cha Saohili aende akasome Changarawe Sekondari, kutembea umbali wa kilomita 11 kwa mguu au kwa baiskeli. Nafikiri hiyo imerahisisha sana. Lakini jambo jingine kwamba imeongeza ubora wa taaluma kwa watoto wetu, kwa sababu walikuwa wana kusafiri umbali mrefu na pia vile vile kutembea anachoka. Kwa akifika kule tayari unakuta mwanafunzi akaa darasani vipindi viwili vitatu anaanza kusinzia. Kwa hiyo kidogo taaluma yake inashuka. Lakini jambo jingine ni kwamba imeleta ukaribu kati ya mzazi pamoja na mwanafunzi, kwa sababu unapotaka mwanafunzi awe na performance nzuri, basi ni lazima awe na karibu na watu wa hawa wawili, mwalimu pamoja na mzazi, na hawa watu lazima wawe na ushirikiano mkubwa.
Kwa kweli tunafurahi, tunafurahi sana. Tunaomba tu tuzidi kupewa hata bweni kwa hawa wenzetu. Kama sisi watu wenye watoto wasichana tungeomba hata tungepewa na kabweni haraka haraka ili watoto changamoto zingine zipungue, hususan na mimba. Kwa mfano kama saizi mwanzo tulikuwepo kwenda Changarawe, toka hapa nilipo mpaka nikafike Changarawe kufuatilia maendeleo ya mwanangu ilikuwa ni vigumu sana, lakini sio kwa sasa hivi. Sasa hivi naweza hata kutumia dakika kadhaa tu nikakutana na mwalimu nikajua mwanangu anazembea wapi au shida ni nini. Kwa hiyo kwa kweli kwa ujirani uliopo, mi binafsi yangu au na wazazi wenzangu tumefurahi sana.
Haya ni ya mkoa wa Iringa, japo kwa uchache tu, maana yapo tele yaliyotekelezwa na serikali kupitia mradi wa SEQUIP mkoani Iringa. Lakini hii leo itoshe kuweka nukta katika miradi iliyotekelezwa ndani ya halmashauri ya wilaya ya Mufindi pamoja na halmashauri ya mji wa Mafinga. Kwa niaba ya kikosi kazi cha uzalishaji wa kipindi hiki cha TAMISEMI Kazini, ninakushukuru sana kwa muda uliotenga kukifuatilia kipindi hiki kuanzia mwanzo hadi tamati yake. Jina langu ni Asher Thomas. Tukutane tena katika toleo lijalo la kipindi hiki. Kwa heri kwa sasa.